Habari za asubuhi, habari za asubuhi. Hamjambo, karibuni tena katika mfululizo wa mada hizi za mahusiano kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na mtu kwa maana ya mke na mme, na kati ya mtoto na mzazi. Leo tunayo siku nyingine ya pekee ambayo tunaingia aina hii namba 3 kwa upande wa uhusiano kati ya mzazi na mtoto, jambo ambalo maswali mengi yanayosemwa na kuulizwa na jamii, kwa nini tuko hivi tulivyo? Hapa ndipo tunaenda kuangalia wote kwa pamoja. Lakini kabla hatujaangalia somo hili ambalo limenenwa nami nalirudia tena, sayansi ya malezi sehemu ya kwanza, ninayo matangazo mazuri kabisa leo. Mkononi mwangu nina kitabu kinaitwa Elimu ya Kweli. Elimu ya Kweli. Na ninashukuru Mungu kwamba kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili na kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Kitabu hiki tutakuja kukiona kwa siku hapa katika vipindi kadhaa, mambo kadhaa yaliyoko humu ndani. Elimu ya Kweli, ikiwa unahitaji kufahamu. Baadhi ya watu wengi wanaposoma ile Mithali sura ya 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wake. Watu wanafikiri ni biolojia, wanafikiri ni Kiswahili, wanafikiri ni geography, wanafikiri ni physics, wanafikiri ni uhandisi, wanafikiri ni yoyote yale. Hiyo siyo inayosemwa na hilo fungu la Mithali 4:13. Elimu ya dunia haimpi mtu uzima. Lugha inayotajwa pale kwa Kiebrania inamaanisha elimu, maarifa, maelekezo, mafundisho ya neno la Bwana, sio elimu dunia. Na hiki kitabu kiko mikononi mwangu, kinaitwa Elimu ya Kweli na Ellen G. White. Lakini pili, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniulizia hizi mada nazozitoa hapa, Pastor, vitabu viko wapi? Nashukuru Bwana, leo ninacho kitabu kinaitwa Ufunguo wa Ndoa na mwandishi wake ni Mchungaji Paul Semba. Kitabu hiki kiko hapa kwenye duka la vitabu, lakini pia mikononi mwa wainjilisti popote Tanzania. Kwa hivyo hiki kitabu kinaanza uchumba, kinazungumzia agano la ndoa, kinazungumzia aina ya maagano hayo, kinazungumzia changamoto na kukua kwa baada ya watu kuoana, nini kinabadilika kwa nani na ufanye nini katika mabadiliko hayo, kisha inakupeleka katika majukumu mahususi ya huyu mwanamume na huyu mwanamke, inakupeleka mpaka masuala ya kiuchumi na mambo ya fedha. Lakini pia mada ambayo ninaanza leo pia kuna kitabu hiki na mwandishi wake pia ni Mchungaji Semba, na kinaitwa Sayansi ya Malezi Karne ya 21. Na kitabu hiki pia kiko kwenye duka la vitabu Tanzania, popote utakapoweza kufika na wainjilisti wa vitabu utakikuta kitabu hiki. Kuna malezi ni sayansi. Nichukue tu nafasi hiyo, tutakuja kuangalia tunavyosonga mbele kidogo, lakini kitabu hiki tayari ninacho hapa mkononi na tunashukuru Bwana vimetufikia pia hapa Dodoma. Kwa hiyo ukiona wainjilisti wa vitabu au ukiingia kwenye duka hilo la vitabu utavikuta vitabu hivyo hapo. Karibuni katika huduma ya sayansi, katika huduma hii ya neno la Bwana, sayansi ya malezi, sehemu ya kwanza. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, tunakushukuru sana asubuhi hii unapotukarimu kuja mbele zako tusikie neno lako. Yule Roho Mtakatifu anayetafsiri neno lako katika fahamu zetu akatende hivyo na kutusikizisha neno hili kwa ajili ya utukufu wako na wokovu wetu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mojawapo ya fungu la kwanza kabisa katika Biblia linaloshughulika habari ya sayansi ya malezi, ambalo linataja baraka ya watoto, nalo linataja wajibu wa anayezaa Ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala. Ili fungu hili linaeleza mambo yafuatayo kwa mtasari. Jambo la kwanza, kuzaa ni baraka. Haleluya! Nini maana ya baraka? Baraka maana yake si ndani ya uwezo wanayezaa, ila amepewa kama zawadi. Anayeleta watoto ni Mungu mwenyewe, akawabariki, akawaambia zaeni. Uwezo huo ni baraka aliyoifanya Mungu kupitia viumbe vyake, na ndiyo maana hata tunapopata nafasi kwa ajili ya huduma ya kubariki watoto, moja ya jambo kubwa tunalosema kwa wazazi, watoto ni baraka na sio mali ya wazazi, ni mali ya Mungu. Kwa hivyo akawabariki, akawabariki. Hakuna mtaalamu mwenye kuleta watoto duniani. Anayeleta watoto ni muumbaji pekee. Ndiyo maana Yeremia 1 ule mstari wa 5, Mungu akasema, kabla hujaumbwa katika tumbo, hujaingia katika tumbo la mama yako nalikujua. Yaani anachosema ni hivi, kabla hata wazazi hawajafikiri waweze kuwa na mtoto kama wewe, ulikuwa kwenye akili ya Mungu. Mungu ndiye aliye plani, aliyeona uje duniani. Na kwa sababu hiyo si akili ya mwanadamu, ni Mungu peke yake. Jambo la pili kwenye hilo fungu la Mwanzo 1 mstari wa 8, Biblia inasema akatamka maneno haya, mnapozaa mkatiishe. Hilo neno kutiisha, hapa ndipo kuna wajibu wa kwanza wa kila anayezaa. Hakuna baraka hii ya uzazi isiyo na wajibu. Kila anayezaa anawajibika, na anawajibika kutiisha. Tatu, kutawala. Haya mambo mawili haya ukiongeza na ile baraka, hapa ndipo kuna sayansi ya malezi. Na ninaomba katika vipindi hivi uweze kukaa na kutulia, usikilize vizuri. Hapa ndipo inazunguka sayansi, na anayetoa kauli hiyo ni Mungu mwenyewe, kwamba ni baraka inao wajibu. Wajibu namba 1, kutiisha. Wajibu namba 2, kutawala. Na hapa ndipo utaona mamlaka ya mzazi katika kulea, na wakati huo huo atiishe, bila kusahau ni baraka. Katika Zaburi 127 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mambo mawili yako kwenye hilo fungu yanayorejea kwenye hicho hicho kitabu cha Mwanzo mstari wa 28, 1 mstari wa 28. Anasema mambo mawili, wana ni urithi wa Bwana. Na sikiliza vizuri, ziko sababu kuu tatu. Sababu hizi tatu ni vigezo na masharti kwa yeye anayehitaji baraka ya kuzaa. Narudia, kuna vigezo na masharti aina ngapi? Aina ngapi? Tatu, kwake yeye anayetazamia baraka ya kuzaa. Moja, kila mtoto anayezaliwa, kila mtoto anayezaliwa anatazamiwa apate uzima wa milele. Kama umeelewa sema amina. Ndiyo maana anasema watiisheni, watawaleni. Ndiyo maana Zaburi 127 mstari wa 3, wana ndio urithi wa Bwana. Maana yake ni hii, watoto wote wanaokuja Mungu anatazamia wapate uzima wa milele. Haleluya! Ikiwa ni hivyo, miaka 4000 baada ya dhambi kuingia, Yesu alitoa kauli nzito Kwa wale ambao hawatalea watoto kwa ajili ya uzima wa milele, kuna gharama kubwa sana. Moja ambayo anaielezea vizuri kabisa ni ile Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 27 hata mstari wa 31. Hapa kuna maneno haya, hebu sikiza vizuri maneno haya. Yesu alikuwa anambeba msalaba, yuko njiani anaelekea Goligota, na wanawake wa Yerusalemu wakamlilia. Yesu akawaambia, enyi binti wa Yerusalemu, msinililie mimi. Na fungu hilo pia Pastor Dr. Nzungu alikuwa anaelezea hapa alipokuwa anazungumzia juu ya uungu. Alizungumza fungu hilo hilo pia juu ya mpango mzima wa ukombozi. Na Yesu anaeleza akiwa na msalaba hapa, anaenda Kalvari. Anawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na nani zenu na watoto wenu. Kisha akasema hivi, maana siku zinakuja. Hapa ngoja nisome, Biblia uone katika Injili ya Luka sura hiyo ya 23, Yesu akiwa na msalaba alitamka maneno haya. Injili ya Luka sura ya 23 na mstari wa 29. Kwa sasa hivi ngoja nisome tu mstari wa 9. Kwa maana natazama siku zitakuja, maana tazama siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Mstari wa 30, ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Nini Yesu anasema hapa? Katika mfungu la 28 la Mwanzo sura ya kwanza, akawabariki zaeni. Katika Luka sura ya 23 mstari wa 29, Yesu huyo huyo aliyebariki, sikiza anavyosema hapa, siku zinakuja watakaposema heri waliotasa. Moja, mbili, na matumbo yasiyozaa. Tatu, na maziwa yasiyonyonyesha. Yaani anachoeleza ni jambo moja tu. Kwa nini anasema heri? Heri maana yake wamebarikiwa. Sasa kuna sitofahamu ambayo jamii inaielewa leo. Watu wanaona ambao hawana watoto wanawaona vibaya. Wamesahau ya kwamba watoto ni zawadi. Hakuna bingwa wa kuleta watoto ulimwenguni. Lakini Yesu anasema hivi, siku zinakuja wale ambao hawakuwahi kuzaa, walikuwa tasa, hawajawahi kunyonyesha, hao ndio watu watasema wamebarikiwa. Kwa nini Yesu anasema hivyo? Anasema hivi, hawaishii tu kusema hivyo, ila wataiambia milima na miamba, tuangukie, tufunikeni. Hiyo lugha imetajwa na Yohana wa Patmo katika ile Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 14 hadi 17, akielezea tukio ule muhuri wa sita, mbingu zikakunjwa kama ukurasa na kila kitu kikacheza wakati Mungu Yesu anapokuja. Biblia inaeleza watu wakubwa, wakuu, waungwana, watu wenye nguvu, wafalme wa dunia, watu wasiomcha yeye, wataikimbilia milima na miamba na kusema tuangukie, tufunikeni, maana ni nani atastahili kusimama kwa hasira yake anayekuja. Kwa hivyo Yesu anachosema ni hivi, kuna wazazi hawatapata uzima wa milele, si kwa sababu waliiba, si kwa sababu walizini, si kwa sababu walichukia watu, ila walipozaa hawakutiisha. Na anayazungumza yeye huyo huyo aliyesema zaeni, ndiye anayeyarudia. Heri waliotasa, heri matumbo yasiyozaa, heri maziwa yasiyonyonyesha, kwa sababu waliozaa na walionyonyesha siku zinakuja watakosa uzima wa milele, si kwa dhambi yoyote ile. Hawakuwafundisha watoto kupata uzima wa milele.
Kwa hiyo kanuni na moja kabisa, kigezo na masharti namba moja, hakikisha huyo mtoto unapotaka kuzaa umeweka bajeti ya kumlea apate uzima wa milele. Kama umekuelewa sema amina. Bahati mbaya wazazi wengi hawana muda na watoto, hawajali muda wao wa kufundisha watoto, wameachia kanisa. Yeye hana muda kabisa, na ndiyo maana hata ile miongozo ya watoto kwa umri wao wazazi hawanunui kwa ajili yao, na wale wanaonunua hawajifunzi nao miongozo hiyo juu ya neno la Bwana. Na hii ndiyo Yesu akasema, enyi binti za Yerusalemu, kuna kilio mbele yenu waliozaa na hawakukidhi kujua watoto ni urithi wa Bwana, watakosa uzima wa milele. Hawa watoto watapotea na wazazi wao kadhalika. Hiyo ni masharti, huo ni wajibu, hicho ni kigezo namba moja kwa kila anayezaa. Kinachosikitisha ni hivi, hata ukiingia kwenye nyumba za ibada unakuta watoto wamekaa hapo wanafanya kelele, halafu wazazi wametulia tu. Mtu mmoja anasema, enyi mashemasi wasaidieni watoto hao. Wewe niwaambie wapendwa, mashemasi hawajazaa hao watoto, hawajaajiliwa kutuliza watoto. Kazi ya mashemasi, ukiona kuna namna hiyo, chukua mtoto huyo, pelekea baba na mama yake. Ninarudia, kwani wakati unaoa unaingia chumbani mwako uliingia na mashemasi? Alafu leo nasema watoto eti mashemasi, baba amekaa tu mstarehe, mama amekaa mstarehe, na watoto wanatroti kanisani kama kiwanja cha michezo. Msikilizeni, hiyo dhambi watoto wanafanya, anaandikiwa baba na mama yake. Na kama utamfundisha tofautishe nyumbani kwao na nyumba ya ibada, atambue wakati wa ibada na wakati wake wa kawaida. Baba na mama watakuwa na changamoto ya kuambia milima na miamba, tuangukieni na tustirini. Hiyo ni kigezo na masharti namba moja. Kila mtoto uliyemzaa, fanya utakachoweza kwa ajili ya uzima milele wa mtoto huyo, vinginevyo kuna ole kwa waliozaa. Ole waliozaa. Na ukiangalia sio hivyo tu, iko namna hiyo ambayo inaendelea hapa. Na kigezo na masharti namba mbili ni afya ya mama. Nisikilizeni vizuri, yeyote anayezaa ahakikishe mama ana afya njema. Utakuja kuona Biblia inaeleza vizuri juu ya kuzaliwa kwa Samsoni, inaweka wazi sana katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13. Ilibidi aambiwe mama achakula, mama unachokunywa, mama unavyoishi. Afya ya mama ni swala la msingi. Kwa bahati mbaya, wanaume wengi huenda wakawa hawajali juu ya jambo hili. Na unajua kama leo tungelikuwa tunabadilishana ujauzito, anayeanza ni mama, alafu anayefuata nani? Baba. Anayefuata watatu nani? Mama. Unafikiri yule wanne baba angekubali? Angeligoma. Watu wangeishia watatu tu. Lakini Biblia inaeleza vizuri kwamba atazaa kwa uchungu, si ndio? Atazaa kwa nini? Kwa uchungu. Na katika kuzaa kwa uchungu ni kwa vile Mungu anasaulisha, ameweka baraka ya kusaulisha. Lakini kama wangelikuwa wanakumbuka ule utungu ulivyo ukiwa fresh, wasingelirudia. Tunashukuru Bwana kwamba wanaendelea kurudia, na kwa sababu Mungu amebariki hivyo. Kinachosemwa hapa, afya ya mama. Afya ya mama inahusiana sana na ustawi wa mtoto atakayezaliwa, ustawi wa mtoto akiwa tumboni, ustawi wa mtoto atakapozaliwa, ustawi wa mtoto katika kukua kwake. Ndiyo, afya ya mama ni ya muhimu mno. Bahati mbaya, wanaume wengi Wanazalisha wake zao kama wamewageuza wamekuwa ni kiwanda cha kuzalisha. Watoto wamepandana kama hizi ngazi hizi. Nafikiri hizi zina urefu kidogo. Wengine wamepanga watoto wao kama ngazi za kuingia bomani. Na unakuta watoto wamepandana tu hivyo. Wakati mwingine unaweza ukafikiri ni wa mapacha, kumbe sio mapacha, lakini wamezaliwa karibu karibu. Sayansi yenyewe tu ya dunia hii inaelezea angalau pawepo na nafasi kati ya mtoto na mtoto, ili mtoto anayezaliwa anaweza akapata angalau msaada wa awali wa aliyemtangulia. Sasa huyu mtoto amezaliwa, huyu aliyetangulia naye hawezi kujua huyu ni nge, huyu ni nyoka. Wote wanahitaji mtu mwingine. Halafu wote hakuna anayejua hatari ya kucheza na maji ya moto. Wote wanafikiri na wanauelewa karibu wa aina moja. Na hivyo watu wengi tunapozaa namna hiyo inaleta athari kubwa sana hapo nyumbani na kwa jamii. Tutakuja kuiona huko baadaye. Afya ya mama ni ya muhimu sana katika kuzaa. Na jambo la tatu ambalo tutaliangalia kwa undani pia ni hali ya kiuchumi. Hali ya nini wapendwa? Hali ya nini? Ya kiuchumi. Kwa sababu Biblia inaandika katika ile Timotheo ya kwanza sura ya 5 inaelezea ule mstari wa 8, yeye asiyewatunza watu wa nyumbani mwake hasa ni mbaya kuliko asiyefanyaje? Asiamini. Kuzaa kunaambatana na jukumu la kutunza, na huku kutunza ina maana mahitaji yao, wanakula nini, wanavaa nini, wanapewa huduma gani za wanapougua wanahudumiwaje hawa watoto hawa. Bahati mbaya wengi tunaozaa watoto wengi mno ni wale ambao hali zetu za kiuchumi ni za kusikitikiwa. Alafu ndio tunaosema Mungu hakunyimi kila kitu. Mungu hakunyimi nini? Kila kitu. Umepanga nyumba na chumba kimoja na sebule, una watoto wanne, una kitanda viwili, kitanda kimoja ndio wanalala watoto wote wanne. Huenda wakawa wanajifunika shuka moja. Yule mkubwa ndio anayefaidi shuka, kengine kale kadogo kakishachapa usingizi kanabaki hivyo tu. Kakistuka usiku kanagundua kana shuka, kivuta kakubwa kamelalia, kanapiga kelele, maana hakana namna. Inabidi mama amke awe hakimu asuluhishe. Na huu usuluhishaji unaofanyika namna hii, na kama ni hivyo, hata wakija wageni, watoto wanatolewa kwenye kitanda, mgeni anafanyaje? Analala. Ni kweli umemtia moyo mtoto, mgeni njoo, mwenyeji afanyeje? Anajua menyu itabadilika, ndio, lakini akiona jua linazama mgeni hajaondoka, wanakonyezana, tutalala chini leo, kwa sababu kitanda atalalia nani? Mgeni. Na tunawafundisha watoto kuchukia wageni, kwa sababu wakija wanashushwa wapi? Tena chini wapi? Sebuleni. Na mnajua maudhi ya mtu anayelala sebuleni ni wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Hawezi kulala wakati baba anazungumza na mgeni hapa. Kwa hiyo kijana ameshachoka, huyo mtoto anafanya hivi tu. Baba anasema we, unajifanya kuchoka, sasa hivi umeshachoka. Amechoka, hawezi kukaa kama wewe. Ila kwa kuwa unaona kuna aibu, basi unamwamsha amsha. Ili mgeni akienda kulala ndio unamtandikia sebuleni. Analala sebuleni kama baisikeli. Na kwa sababu hiyo ni wa kwanza kuamka, inabidi aje amshwe mapema ili mgeni asimkute wapi? Sebuleni, ukapata aibu. Lakini unawaambia watu Mungu akunyimi kila nini. Mimi kwetu tumebarikiwa. Watoto wako nje nje, sisi tuna uzao. Mungu anavyoona huo mchezo unaofanyika wa hali inayoendelea, anachotaka matunzo ya mtoto huyo. Ndio maana hata kwenye kuweka wakfu watoto tunawaambia wazazi wahakikishe wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri, wanakuwa na mazingira rafiki na salama kwa ajili ya ukuzi wa hawa watoto, kinachoweza kuathiri uchumi wa watoto hawa. Na tutaiona vizuri jioni juu ya jambo hili. Hivi ni vigezo na masharti, na katika nyanja hizi zote ikiwa Hatutafanya hivyo, tutagharimiwa mara mbili. Yatatugharimu katika uzima wa sasa, yatatugharimu katika uzima wa milele. Sasa hebu ona kidogo jinsi ambavyo Biblia inaelezea katika ile Mithali sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Mara nyingi ili ni fungu karibu la kukariri vile kwa wanaume. Hebu tukariri 1, 2, 3. Mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Mwana mpumbavu mzigo wa nani? Si unaona ni fungu zuri sana kwa kina baba? Si ni fungu zuri sana kwa kina baba kwamba mwana akiwa mpumbavu inakuwa mzigo wa nani? Akiwa mwenye hekima inakuwa furaha ya nani? Na usisahau ya kwamba katika Biblia inapotaja Mithali na Zaburi na Biblia kwa ujumla inaposema mpumbavu ni asiyemcha nani? Asiyemcha Mungu. Kwa hiyo anasema kama hamchi Mungu unakuwa mzigo wa mama, na akimcha Mungu kwa maana mwenye hekima inakuwa furaha ya baba. Kwa hiyo akina baba wengi wanasema ehe, usipowajibika itakula kwako, ni mzigo wa mama. Biblia haikomei hapo. Biblia inayo maelezo zaidi ya hapo. Fungua pamoja nami Mithali sura ya 19 na mstari ule wa 13. Mithali sura ya 19 na mstari wa 13. Biblia inasema zaidi ya hicho. Inasema mwana mpumbavu ni msiba wa nani? Ni msiba wa baba. Sasa mimi nawaulizeni ninyi mlioko hapa, nani ambaye amelemewa zaidi, mwenye mzigo ama mwenye msiba? Wewe wasema. Kwa mama ni mzigo, kwa baba ni nini? Ni msiba, ni janga baya la kufiwa. Nini kinasemwa hapa? Kwa nini anasema mama ni mzigo na baba ni msiba? Mithali sura ya 17 mstari wa 25. Mithali sura ya 17 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema maneno haya. Mithali 17 na mstari ule wa 25. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Mwana mpumbavu ni nini kwa baba? Ni huzuni, na kwa mama ni nini? Ni uchungu. Naomba msikize vizuri kinachoelezwa hapa. Kwa baba ni huzuni kwa sababu ni msiba, kwa mama ni uchungu kwa sababu ni mzigo. Nini lugha inayosema ni uchungu? Sio uchungu wa kung'atwa na nyuki wala nyigu wala nyoka. Lugha inayosemwa ya Kiebrania inazungumzia utungu ambao unampata mama ili aweze kujifungua mtoto. Huo ndio unaoitwa ni utungu kwa mama, na kwa baba yeye ni huzuni kwa sababu amefiwa. Na ndio maana ukirudi juu kidogo ule mstari wa 21, Mithali sura ya 17 mstari wa 21, Biblia inasema azaae mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana nini? Hana nini? Hana furaha. Biblia inasema hivi, kama huyu mzazi hatafundisha, hatamtiisha mtoto na kutawala, ikiwa hatafanya hivyo, atapata madhara ya eneo mawili makuu. Moja, ataambulia uchungu. Yaani Mungu anamuona huyu mama yuko leba maisha yote ya huyu mpumbavu, maisha yote ya huyu mtoto asiyemcha Bwana yanampeleka mama leba kila siku. Lakini Biblia inaeleza hivi, akiwa mpumbavu ni msiba kwa baba yake, muda wote ana huzuni, ana maombolezo, ana matanga. Kwa sababu hiyo Biblia inachosema ni kwamba hakuna mzazi atakayepata nafuu katika uzima wa sasa ikiwa hatawajibika kwa malezi ya mtoto. Itagharimu maisha yake ya sasa na itagharimu uzima wa milele. Na ndio maana Yesu alisema, jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu. Siku zinakuja, sio tu zinakuja, lakini kuna watakachopitia hawa wazazi. Kwa hiyo hakuna baba mwenye nafuu, Hakuna mama mwenye nafuu isipokuwa amewajibika. Usisahau tunaenda kuangalia sayansi ya kuwajibika katika malezi ni nini hasa wakati wa jioni. Lakini nahitaji uweze kujua jambo hili ya kwamba hakuna mbaraka wa uzazi usio na wajibu, na wajibu wake uko hapo ni kutiisha, uko hapo ni kutawala. Anafanyaje mambo haya? Ndipo Biblia inaeleza vizuri katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5, Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inaungana vizuri ikielezea wajibu wa mzazi. Asipofanya hivyo, kama ni mwanamke ataenda leba maisha yote ya yule mtoto, kama ni mwanamume ana matanga, maana ni msiba kila siku ya maisha ya huyu baba. Na hivyo Mungu anatutaka tufanye yafuatayo. Sikiliza Mithali, kitabu hiki cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya nani? Ya Bwana. Tunapozungumzia sayansi ya malezi, Biblia inasema watoto wanapaswa wajue wanawajibika kutii, na wazazi wajue wamepewa na Mungu mamlaka ya kutiisha watoto wao. Na kwa nini wamepewa mamlaka hayo? Biblia inaeleza vizuri kwamba tutakuja kuona nadhani kama sio leo jioni, uone kwa nini Mungu amefanya mamlaka hayo yote kwa mzazi, na ambayo mtoto asipoyaishi hata kuwa salama. Biblia inasema kutii kwa watoto kwa wazazi, hiyo ndiyo haki. Narudia, Biblia imesema kwenye kitabu hicho cha Efeso sura ya 5, enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hiyo ndiyo haki. Kwa lugha nyingine, anapaswa ajifunze kutii, afundishwe kutii na ajue kutii ndiyo haki yake, ndiyo sifa na ubora wa tabia yake. Hiyo ndiyo yeye kuitwa mtoto. Lakini akasema hivi, ndiyo amri pekee yenye ahadi, ndiyo pekee ambayo Mungu amemwita mzazi amsaidie mtoto kujua, ndiyo amri pekee yenye ahadi, ahadi ya kuishi kwa uzima wa sasa. Ndiyo pekee, waheshimu baba yako na mama yako, pekee yenye ahadi ya kuishi uzima wa sasa. Lakini akatoa angalizo, ule mstari wa 4, enyi wakina baba msifanyeje? Msichokoze. Sasa kuna kitu ambacho tukiona kwamba mtu anaweza kusema kuchokoza ni kufanyaje, anafanyaje ili ajulikane anachokoza. Lakini ukweli ni huu, aina ya mambo ambayo wengi wazazi wanaita ni malezi ni uchokozi. Ni uchokozi. Tutakuja kuangalia kuanzia jioni. Ni uchokozi tu. Na ndio unashangaa mtu anasema imekuwaje, mbona mtoto alikuwa hivi, alipoenda shule, akaenda chuo, akapata kazi, siku hizi yuko hivi. Hapana, hakulelewa, hakufundishwa, alikuwa anachokozwa. Tutakuja kuona sayansi ya malezi inavyosema ni wapi mzazi ni mchokozi na ambako mbingu zimeonya, na ndio maana hatapona siku Yesu akija, kwa sababu hakulea, alichokoza. Biblia inaweka msingi katika jambo hili, kanuni hii ya kwamba katika kulea ni kutiisha, wawe watiifu. Kwa nini hili somo ni muhimu sana? Ni kwa sababu hakuna mtoto yeyote atakaye mtii Mungu. Nisikilize vizuri. Kwa neema hiyo ya Mungu ikiruhusiwa kupitia elimu ya mzazi, Na akamjua Mungu ni kwa sababu amemtii mzazi. Na ndiyo maana ni somo la kwanza kwa kila mwalimu wa mtoto ambaye ni mzazi. Somo la kwanza kwenye mtaala wa sayansi ya malezi linasema utii. Na anatii nani? Anatii wazazi. Akitii wazazi ni rahisi kumtii Mungu. Ndio maana Yohana aliandika, yeye asiyempenda ndugu yake hawezi kumpenda nani? Kumpenda Mungu, maana hamuoni. Anampendaje Mungu asiyemuona? Anamtiije Mungu asiyemuona? Mzazi asipofundisha watoto wamtii, maana yake amewafundisha kutomtii Mungu. Na hii ndiyo haki na ndiyo ahadi. Na hii ikifanyika, Biblia inaeleza neno hili, wapi mzazi anaanzia? Ikiwa somo la kwanza kwa mtoto, somo pekee kwa mtoto linahusu kutiisha, wapi mzazi anaanzia? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Hapa ninasoma tena usikie wapi mzazi anaanzia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Na neno la Mungu linasema hivi: sikiza e Israeli. Na mchungaji Nzungu amesoma pia hili fungu mara kadhaa akielezea juu ya Utatu Mtakatifu. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. 5. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Wapi mzazi anaanzia? Mungu ametupatia mahala pa kuanzia. Kabla mzazi hajafundisha mtoto, neno linasema, sikia wewe mzazi, Bwana Mungu wako ndiye wangapi? Moja. Mzazi ajue Mungu ni nani, ni mmoja. Mbili, ampende huyo Mungu kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa nguvu zake zote. Maana yake ni hivi, hakuna mzazi yeyote atakayeweza kumtiisha mtoto kuhusu huyo Mungu tuliyosoma, waleeni katika maonyo na adabu ya Bwana, kwa mujibu wa kitabu kile cha Efeso 6 mstari wa 4. Hakuna mzazi yeyote atakayefanikiwa kumlea mtoto akawa mtiifu kwa Mungu ikiwa yeye hamjui Mungu. Moja. Mbili, hampendi kwa moyo wake, kwa nguvu zake, kwa roho yake. Haiwezekani hata siku moja, kwa sababu tutakuja kuona jana wa leo, watoto hawatii kwa kuambiwa, watoto wanatiishwa kwa kuona. Ndio maana hakuna mzazi yeyote atakayelea na mtoto akaandaliwa kwa uzima wa milele ikiwa yeye si mtiifu kwa Mungu wala hamjui. Ndio maana hawezi kumtii. Halafu hampendi kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote, na kwa sababu hiyo anakosa sifa ya kuwa mwalimu wa mtoto. Anachokifanya ni uchokozi. Nisikilizeni vizuri, mzazi yeyote asiyemjua Mungu, asiyempenda kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, na anajaribu kufundisha mtoto, anafanya uchokozi, na ndiyo maana atapotea na yeye pia atapotea siku Yesu akija. Hapa ndipo mahali pa kuanzia. Ninapoonekana mimi mwenyewe kwanza sina ibada, Sisomi Biblia takatifu, mimi si mwaminifu kwa zaka na sadaka, eti nataka nimwambie mtoto amtii Mungu. Haiwezekani, kwa sababu Mungu anaanza na mzazi. Kabla hajafundisha mtoto aketipo, afundishe mtoto aondokapo, afundishe mtoto alalapo, azifunge kwenye kimimo ya katika madirisha na milango. Kabla hajafanya hivyo, kinachompatia sifa na masharti ya kuwa mwalimu wa mtoto ni yeye amjue Mungu kwanza. Mungu kwanza, kufungamanishwa na Mungu. Mungu kwanza. Mtu yeyote asiyefungamanishwa na Mungu hataweza, ila atachokoza. Mbili, atapotea watoto, atapotea pamoja nao. Na ndipo Yesu akasema, ole kwa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Kile tulichodhaniwa ni baraka na kutiana moyo na kuhamasishana kuzaa, Yesu alikiona kitazuia wengi wasimlaki atakapokuja. Lakini ndio maana akasema katika Mithali 22 mstari ule wa 6, Mithali 22 mstari wa 6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatafanyaje? Hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Mlee mtoto, train up your child, mupatie akili, mpatie maarifa katika njia impasayo. Ile njia impasayo sio ya jamii, mila na desturi. Ile njia impasayo, in the way he should go, katika namna ambayo anapaswa apitie. Anachosema ni hivi, mlete mtoto kwenye mapito ambayo Mungu ameandaa. Na ndio maana hakuna mzazi atakayemleta mtoto kwenye mapito hayo na yeye hawezi kupita hapo. Na tuseme basi kama alivyosema Manoa, Mungu umlete tena yule malaika atufundishe yatupasayo kumtendea huyo atakayezaliwa. Tunaenda kuona jioni ya leo Mungu atatufundisha katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu, asante unapoanza nasi katika sayansi ya malezi, ukitukumbusha ni baraka kuzaa, lakini ni wajibu unaoambatana na baraka hii takatifu. Tuwezeshe tusiwachokoze, lakini tuwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Inafanyikaje hivi? Tufundishe ili tusije tukapotea utakapokuja mara ya pili. Tutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu, amina.